Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni Februari 12 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu na kukualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo umeruhusu wana wako na binti zako tujifunze neno hili. Tunapoenda kujifunza neno lako, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Na ikiwa yuko mmoja wetu ambaye ni mgonjwa au hawezi kwa namna fulani, tunamweka huyo mikononi mwako. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema maisha yake yasiyo na lawama. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na aya 30. Neno la Mungu linasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hatupaswi kutilia shaka asili kamili ya kibinadamu ya Yesu Kristo isiyokuwa na dhambi. Yeye ni ndugu katika udhaifu wetu, lakini si katika kuwa na mhemuko kama vile sisi. Akiwa mmoja asiye na dhambi, asili yake ilijiepusha na uovu. Alivumilia mapambano na mateso ya nafsi katika ulimwengu wa dhambi. Ubinadamu wake ulifanya maombi kuwa jambo la lazima na la kukumbatia. Angeweza kufanya dhambi, angeweza kuanguka, lakini hata dakika moja ndani yake hakukuwa na mwelekeo wa uovu. Katika kujitwika asili ya mwanadamu, katika hali yake ya kuanguka, Kristo hakushiriki hata kidogo katika dhambi yake. Alikabiliwa na madhaifu na unyonge ambao mwanadamu amezungukwa nao. Aliguswa na hisia za madhaifu yetu, na katika nyanja zote alijaribiwa kama tujaribiwavyo, lakini wala hakutenda dhambi. Alikuwa mwana kondoo asiye na hila na asiye na waa. Kama shetani angeweza hata kidogo kumjaribu Kristo kutenda dhambi, angalikuwa amemponda kichwa Mwokozi. Kama ilivyopaswa kuwa, angemponda tu kisigino. Laiti kama kichwa cha Kristo kingepondwa, tumaini la jamii ya wanadamu lingekuwa limepotea. Ghadhabu ya Mungu ingekuja juu ya Kristo kama ilivyokuwa juu ya Adamu. Kristo na kanisa wangekuwa bila tumaini. Kristo hata kwa wazo hangeweza kuletwa chini ya uwezo wa majaribu. Kristo alitangaza mwenyewe, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala wala hana kitu kwangu. Yesu hakumruhusu adui kumvuta kwenye mtanziko wa kutoamini au kumsonga kwenye hali ya kufa moyo na kukata tamaa. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, mwandishi anaendelea anaandika akisema, ubinadamu wa Kristo uliunganishwa na uungu, na kwa nguvu hii angestahimili majaribu yote ambayo shetani angeweza kuleta dhidi yake, na bado angeitunza nafsi yake bila kuchafuliwa na dhambi. Na uwezo huu wa kushinda angempa kila mwana na binti wa Adamu ambaye angekubali kwa imani sifa za haki ya tabia yake. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Februari 12 ya mwaka 2024. Somo la leo lilisema maisha yake yasiyo na lawama, na somo hili lilijengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 aya 30. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha hili la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.